Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Daktari Stephen Kalonzomusyoka ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba liwe liwalo, lazima sava za IEBC ziweze kufunguliwa. Kulingana na Kalonzomusyoka, anasema kwamba lazima ukweli wa mambo uweze kubainika, na akisema kwamba taifa la Kenya halitasonga mbele iwapo matokeo ya uchaguzi mwaka jana hayataweza kukaguliwa. Kulingana na Kalonzomusyoka, anasema kwamba lazima ukweli wa mambo uweze kubainika. Ikumbuke kwamba kwa sasa mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza inaendelea, wakati ambapo pande zote mbili zinaendelea kulumbana. Ikumbuke kwamba kwa upande wake naibu rais Rigathi Gachagua alitupilia mbali tetesi kwamba lazima sava za IEBC ziweze kufunguliwa. Kwa upande wake Daktari Stephen Kalonzomusyoka anasema kwamba si hatutakubali kuweza kuwatoa wale ambao ni makamishona wa IEBC kama sava za IEBC hazijaweza kufunguliwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa vile hali inaonekana na vile mambo yanakwenda ni kwamba huenda mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yakagonga mwamba, kwani viongozi hao wote pande zote mbili hawaelewani na mambo huenda yakawa magumu zaidi. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.